Yes, of course, ni siku nyingine tena nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana sote tukiwa wazima wa afya. Mi natumaini hata wewe ambaye unatazama hii video, natumai pia utakuwa uko buheri wa afya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaendelea kutupigania mpaka hivi sasa ambavyo tunaongea. Kila mtu naweza nikasema yuko sawa. Mi naweza nikashare baadhi ya vitu ambavyo vimetokea siku ya jana. Of course, kama ulipitwa na hii ni kwamba sote tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni birthday party kubwa sana ambayo imefanyika hapa Dar es Salaam, na of course hii ilikuwa ni birthday ya Madam Wema Sepetu. Madam Wema Sepetu sote tunafahamu ni mtu ambaye alijitwalia umaarufu sana muda mrefu tangia mwaka 2006, miaka mingi imepita mpaka hivi sasa, na umaarufu huu aliupata zaidi pale ambapo alikuwa ameshinda kuwa Miss Tanzania. Tunafahamu ukitangazwa kuwa mlimbwende katika taifa hili basi ni lazima uwe superstar. Hiyo ni lazima, na utakumbuka tu hata Hamisa Mobetto hakuwahi kuwa Miss Tanzania, lakini alikuwa nafasi ya pili, so ni bado naye ameendelea kusimama kwenye umaarufu. Tukirudi kwenye hii issue ya Wema Sepetu siku ya jana ni kwamba kulikuwa na surprise nyingi sana ambazo zimeweza kutokea pale nyumbani kwake. Ni kwamba nikianza na surprise ya kwanza, kawakutanisha mastaa tofauti tofauti ambao pengine hatujawahi kuwaona pamoja huko nyuma wakiwa kwenye jukwaa wakifanya makubwa. Hapa nitakuwa namzungumzia Ruby Mwana Majeshi pamoja na African Princess Nandy ambaye siku ya jana ilikuwa ni surprise kubwa sana kuona wapo kwenye jukwaa wakimuimbia Madam Wema Sepetu wimbo wa Happy Birthday, na nitakupa kionjo ukisikie na utaniambia pia kwenye maoni yako hapo kwamba nani ambaye aliua zaidi kuliko mwenzake. Tunafahamu wote wana sauti nzuri kabisa za kumtoa nyoka pangoni, lakini lazima tu kuna yule ambaye unaweza ukamweka A na mwingine ukamweka B. Mimi naitwa BK Nation Mipozo na hii ni Wananchi. Twende pamoja katika hizi surprise ambazo nataka nikupatie ambazo zimetokea siku ya jana pale kwenye usiku ambao naweza nikauita ni usiku wa Madam Wema, usiku wa Madam Wema Sepetu. Of course, moja ya kitu ambacho watu waliokuwepo hawakukitegemea kukisikia ni kauli ya mama yake mzazi na mama yake na Wema Sepetu ambaye ndo alikuwa mtoto ambaye siku yake ilikuwa ndo jana. So mama yake na Wema Sepetu alivyopata nafasi ya kuzungumza machache, aliweza kuzungumza vitu ambavyo ilikuwa ni kumkanya mwanaye pamoja na tunaweza tukasema Chibaba ambaye ndo Whozu ambaye anaishi na mtoto wake Wema Sepetu. Mama Wema alivyosimama kwenye jukwaa akazungumza kwamba hapendezwi na wala haridhishwi na maisha ambayo Wema Sepetu pamoja na Whozu wanayaishi. Ni kwamba wanaishi pamoja na hakuna ambacho kinaendelea baina ya wazazi, kwamba hawajatoa taarifa zozote kwa wazazi kwamba kuhalalisha ndoa, kwamba tayari wanaweza kuwa mwili moja ama watambulike ile kwa wazazi. Mamake ameweza kuzungumza kwamba hapendezewi na hayo maisha, lakini all in all, baada ya kumaliza kumonya mtoto wake Wema Sepetu, takuwekea pia video uweze kutazama kile ambacho mama yake na Wema Sepetu alikuwa akikizungumza, so nitakuwekea hapo, lakini hicho ndio kitu kikubwa ambacho amekizungumza kwamba haipendezi kwa mtoto wa kike pamoja na wa kiume kuchukua maamuzi tu ya kuishi pamoja, alafu wazazi wanakuwa hawafahamu chochote ambacho kinaendelea. Hicho ni kitu ambacho amekizungumza mamake mzazi na Wema Sepetu siku ya jana. Ni kitu ambacho watu wengi of course walikuwa hawajakitegemea kutokea kwake mamake na Wema, kwa sababu imekuwa kama ni surprise. Lakini mbali na hicho hapo kitu, Hamisa Mobetto pia alikuwa ni miongoni mwa watu wa karibu wa Madam Wema Sepetu ambao pia walikuwepo katika shughuli hiyo, na kitu ambacho alikizungumza baada ya kuhojiwa, aliulizwa kwamba why, mbona shemeji yetu wakati anakuja kamera zilikuwa nyingi, shemeji alikuja na kamera, tunaona mara wameenda Muhimbili wametoa zawadi milioni 1 kamera, tunaona kila kitu, lakini kila chochote ambacho kilifanyika kilikuwa kikiwekwa hadharani, lakini ghafla tumekuja kushangaa kitu kimekuwa kimya.
Shemeji yetu wa taifa tena hatumuoni. Watu wakawa na hoji kwamba wananzengo wanataka kujua kwamba imekuwaje hii. So majibu ambayo aliyatoa ni kwamba of course ye mwenyewe aliumia baada ya mume wake ambaye ndo kipenzi chake ambaye anaishi huko China kuondoka, lakini hajaeleza sababu za mume wake kuondoka kwamba ni nini, na ameulizwa kwamba pengine labda wamegombana, so hajaweza kusema kama wamegombana, lakini akasema no, hicho kitu kitakuja baadaye, hawezi kukiweka wazi kwa sasa hivi. Ni miongoni mwa surprise ambazo zilikuwepo, lakini bidada Tessy Chocolate alikuwepo bana pale kuhakikisha tu kwamba ana support jambo ambalo kiukweli siku ya jana jambo lilikuwa ni moja tu mjini, ilikuwa ni birthday party ya Wema Sepetu. Of course, moja ya vitu ambavyo Tessy Chocolate amezungumza kwamba hawezi kurudiana na Aslay hata kuitwa eti mume na mke kama ambavyo ilikuwepo zamani, yani kwamba mke na mume kama ambavyo ilikuwepo zamani. Hiyo Tessy Chocolate amegoma, amesema hawezi kurudiana na Aslay isipokuwa tu mtoto ataendelea kuunganisha, kwa maana ya kwamba baba mtoto atakapokuwa akimuhitaji mtoto basi watakuwa wakionana, babake hawezi kumuona mtoto wake, then mambo mengine yaendelee, lakini kuishi pamoja haiwezekani. Hicho ndio kitu ambacho Tessy Chocolate amekizungumza. Lakini kuna hii battle ambao nilikwambia mwanzo wakati nafungua, nikakwambia kwamba niambie ni nani ambaye aliua zaidi kwenye hii party kati ya Ruby Mwana Majeshi pamoja na Nandy African Princess kwenye ule wimbo wa Happy Birthday ambao walikuwa wanamuimbia Madam Wema Sepetu. Mimi nataka uniambie hapo. So mimi nakuwekea video zote ambazo nimekwambia hapo uweze kushuhudia video ambayo mama yake na Wema Sepetu anayomuonya mtoto wake Wema Sepetu achane na hizo habari za kuwadhalilisha wazazi wake kwa kufuata utaratibu wa kimila ambao unatakiwa kwa watoto pindi wanapotaka kuishi pamoja. Lakini pia kuna hii video nyingine ambayo nimemzungumzia Hamisa Mobetto, pia nitakuwekea pamoja na Tessy Chocolate. Zote nitaziweka kwa pamoja, alafu mwisho nitamaliza na hii video ambayo wanaimba Nandy anaimba, lakini pamoja na Ruby Mwana Majeshi, pembeni yake akiwepo Lulu Diva, lakini pia katikati yao akiwepo Hamisa Mobetto. Wewe utaniambia nani kati yao aliua zaidi kati yao? Niandikie kwenye maoni hapo. Kumbuka tu jina langu tokea mwanzo nikwambia mimi naitwa Bikesh Nation Mipozo na hii ni Wananchi TV. Cha msingi mimi nikwambie tu kwamba endelea kusubscribe channel yako, pia usisahau kushare, lakini kutuandikia maoni mengi sana, kwa sababu sisi tunafanya siku yako inakuwa nzuri na siku yako inakuwa ya kipekee sana. Enjoy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Give it up for the African princess.
Jamani, mimi nitajaribu tu.
Ladies and gentlemen.
Leo naumwa. Leo naumwa kusema ukweli. Mapema nijitoe.
We got the queen of the stage.
Happy birthday to you.
Give it up for Ruby.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nilikwambia namtaka Wema njooni. Hapa mnaniadhiri na kakaangu huyu amekuja tukakaa. Ameniambia dada tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu. Heshima nataka itawale. Nataka tu respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza, namtakia kila la heri.
Nilikuwa napitia pitia baadhi ya comment, wanadai kwamba shemeji alikuja na kamera nyingi, maklipu mengi kwenye mitandao, lakini ameondoka kimya kimya. Mmegombana, mbona kaondoka kimya kimya?
Nitakuja kuwapostia. Aliondoka muda kidogo, nilikuwa na huzuni alipoondoka, I was so sad. Kwa hiyo sikufikiria vitu vingine. Kwa wakati huo nilikuwa tunafikiria mpenzi wangu anaondoka.
Leo akasema kwamba bana Tessy, bana naomba tumlee mtoto tuishi kama familia. Are you ready?
Si tunaishi kama familia, tunamlea mtoto, we are family.
Mkae kama baba na mama.
Mke na mume, you say. Hiyo hapana, bado.
Alisha kugusia hata siku moja?
No, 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 no. Hapana. Mimi na Aslay we good. Tumemalizana vizuri, we talk, tunaongea, tunalea mtoto na tunajua kwamba kila mmoja wetu hawezi tena. So that's good. Na ni watu wazima, tumeamua kufanya biashara, what's bad?